Tumepewa nguvu pamoja nao Vodacom, au sio bwana? Na Vodacom wanakupa uwezo wa kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Unaweza kuimiliki dunia kwenye kiganja chako kupitia mtandao super wa Vodacom, kupitia mtandao wa M-Pesa.
Kwanza na furaha kubwa sana kwa sababu ukiwa rais unaongoza sekta ambayo sasa inaonyesha matunda na kukua. Inaonekana ni jitihada ambazo unazifanya, lakini pamoja na watu ambao uko nao unaongoza wanaonyesha kwamba wanakuamini na wanakuunga mkono. Filamu ambazo zimetajwa hapo kwa kweli ni nzuri, na kama alivyosema profesa ni kweli kwamba zinaweza kushiriki na kushinda tuzo zozote duniani. Ni filamu za kimataifa ambazo zinaweza kutuwakilisha nchi kama nchi kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa kweli natembea kifua mbele kuanzia leo. Yaani sasa hivi ukiniona mimi natembea yani kifua mbele ni kwa sababu ya kazi ambayo wenzetu watayarishaji wa filamu wa Tanzania wameweza kuifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana, na najua mwakani mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaona tuzo mchezo mchezo na nini na nini, lakini baada ya kuona sasa watu ambao wanashiriki kwenye tuzo za mwaka huu na mshindi najua atapatikana kwa halali kabisa, kwa sababu mimi niko kwenye hilo eneo kuhakikisha tunapata mshindi ambaye atakuwa ni halali bila hata kupepesa macho, na kila mtu ataona kwamba kweli mshindi amepatikana. Kwanza wananchi tunawashukuru sana kwa sababu wao ndio wana jukumu la kuipandisha sekta ya filamu, na wamefanya hivyo kwa kweli. Bila wao sisi tusingefanya hivi vitu vyote hivi. Lakini pia ili sasa kuonyesha tuendelee ambapo tulikuwa tumefikia ni kwamba sasa wapige kura, kwa maana ya maeneo yale ambao wanatakiwa kupiga kura wapige kura kwa wingi, wapige watu ambao wanaona wanafaa, lakini zile filamu ambazo zinafaa pia wanaona zinafaa wapige kura. Alafu mambo mengine tuachie majaji na tusubiri hiyo siku ya mwisho.
Namna ya kupiga kura ipo, itakuwa inaelezwa wazi katika sinema zetu kwenye channel ya Azam, na kuna namba ambayo itakuwa inatoka. Unaweza ukatuma namba hiyo neno tuzo 2021, alafu mfumo utakurudishia linki ambayo ukibofya ile linki inakupeleka kwenye ukurasa ambao unaonyesha vipengele vya upigaji kura. Utachagua kipengele chako, ukichagua kipengele ambacho unakitaka kupigia kura, itakupeleka kwenye orodha ya watu ambao wamechaguliwa au nominated contestant au film ambazo zile ukizipata zile utachagua sasa ile ambayo unataka. Inapeleka kwenye ukurasa wa yule mtu au ile filamu ambayo inapigiwa kura. Alafu utabofya kwenye neno limeandikwa vote, sawa, yani piga kura. Ukishabofya pale, kama hujawahi kupiga kura itakupa ujumbe kwamba umeshapiga kura yako. Ukijaribu kurudia mara ya pili itakwambia umeshapiga, huwezi kupiga kura mara mbili. Na pale pale kwenye hiyo page unaweza ukaenda ukasema una share na mtu, una copy link au unabonyeza kipengele cha WhatsApp au Twitter au Instagram, inakupeleka moja kwa moja kwenye page ya WhatsApp au Instagram au Twitter, na inapeleka linki ya yule mtu ambaye ulikuwa umempigia kura. Hiyo ni njia mojawapo, lakini ukitembelea website yetu filmboard.go.tz utaona utaratibu jinsi ya kupiga.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka kufikiriwa kuingia hapa, maana ilikuwa mchakato mkubwa sana. Filamu zilikuwa nyingi za kuchekesha, kuna wasanii wakubwa ambao walikuwemo lakini mpaka sasa hawakuwepo. Kwa hiyo walioingia ni watano, ambao ukizungumzia watano wenyewe kuna Kazoa, kuna Joti, kuna Kimbembe, sijui kuna dada anaitwa Grand yule, sijui kuna mwingine anaitwa nani. Kwa hiyo ni mchakato mkubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kipengele ni kigumu. Wataamua kwa sababu kutokana na kazi, kwa sababu ukizungumza Joti, Joti ameanzia zamani. Sisi tulikuwa mashabiki zake na leo hii tunapambana naye. Watanzania wanajua nini ninachokifanya. Kwa hiyo kwa support yao na support, nadhani hii itakuwa ni safari yangu kwenda juu zaidi. Kwa naomba support yao na naamini kama ikiwezekana pia naweza nikamkalisha kutokana na kazi ambayo naifanya kwa sasa hivi. Tanzania wamenipokea vizuri zaidi. Kuna tuzo ambazo zilipita nilifika hadi finali na nilikosa kwa sababu tu mambo madogo madogo tu. Kwa safari hii nadhani naenda kuichukua ndoo. Oh, na naweza nikasema naogopa kuongea maneno mengi sana, wasije akanitupia mambo mengi tu. Mwisho wa siku nikashindwa hata kutokea kwenye shughuli yenyewe. Naambiaje? Yaani chikukuu ni ubwabwa baba wa watu. Kwanza unakaja na mwanaume bila kumloga, mwanaume anatakiwa arogwe, umchike umchikike. Sasa hivi vinachelewa vinondo baba wa watu. Wewe. Kwenye maigizo kilo 2 zinaenda.
Kwenye maigizo ni maisha hapana. Uweze amini mimi na diet. Asubuhi ni juisi, mchana nakula mkate kidogo slice mbili, na usiku nakula chungwa na lala. Ni hivyo maisha yangu yako kawaida. Lakini kwenye maisha ya kuigiza kilo 3 naenda ya wali. Ukweli nikifika tu unajua hata mke wangu akinikia chakula kidogo sana ananijua. Mama mkwe anatokea, mbona mweke mwenzako kama hivyo kama mtoto mdogo, hebu mweke kama mwanaume bwana. Kwa msosi huo mpaka aruki mtu wa pili umuone, mpunguza bwana. Mambo gani mama mkwe anasema, mweke baba kula. Kula basi ndio hivyo hivyo tu. Kiza kiza unapiga tonge moja, biashara imeisha.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,